E bwana, katika kiwanda cha burudani always kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaibuka na hivi vinakuwa vina capture hisia kubwa sana, lakini pia na attention kubwa sana haswa kwa fan base au mashabiki wenyewe ambao wamekuwa wakiwafuatilia asilimia kubwa sana ma celebrity hawa ambao of course wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na popularity ya watu kutokana na talanta ambazo wamekuwa wakizitumia kuhakikisha kwamba zinaendelea kuwavuta watu kwa kuwapa burudani na kuendelea kuwafanya pia wawe active kwa namna moja nyingine. Na hii mara nyingi tunapenda kuita kwamba ni win-win situation, kwamba wao wanafanikiwa kupitia ma fan base kubwa walionao, lakini fan base pia inafanikiwa kupata enjoyment kubwa sana kutoka kwa hawa ma celebrity. So kuna ma celebrity wawili kutoka hapa 255 ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye engo ya music na wameendelea pia kuzidi ku blow up siku hadi siku, na mafanikio yao bwana yamezidi kuwa crazy stuff kwa namna moja nyingine. So kuna kitu ambacho kimeweza kutokea bwana, ambacho hichi kimeweza kuzua bwana jambo kubwa sana baina hawa macelebrity wawili, na hawa sio mwingine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambao hawa wapo katika relationship ya kimapenzi na of course ni takriban kama miaka 3 hivi right now, mambo yao yanazidi kunyooka zaidi since ambapo wameweza kukutana kipindi kile ambapo Zuchu ameenda kusainiwa katika record label ambayo Diamond Platnumz ndiye mkurugenzi, na hii ni record label ya nyumbani. So kuna jambo ambalo limeweza kuhappen katika mitandao ya kijamii right now na lina make headline kwa kiasi kikubwa sana, kuanzia kutokea pale South Africa 257 na kuja hapa 255 Bongo kabisa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare kwa sababu New Trending for better info. So big issue ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii bwana right now inahusisha hawa macelebrity wawili ambaye ni Diamond Platnumz na Zuchu, na hii ni kutokana na kitu ambacho Diamond Platnumz bwana ameweza kumfanyia Zuchu kama surprise kwake, na hii surprise imeweza kuzua jambo kubwa sana au mambo mengi sana baina hawa macelebrity wawili, kwa sababu imeweza kumfanya pia Zuchu kuweza kupata mshangao mkubwa sana mpaka kumfanya pia aweze kupatwa na ile tunaita kuzimia, akakutwa kwamba ile tempa ya furaha yake bwana imekuwa kubwa sana mpaka akaweza kuzimia. Na hii ameifanya Diamond Platnumz bwana kutokana na support ambayo amekuwa akiiona kwamba Zuchu akishow kwake na ile love kubwa ambayo Zuchu amekuwa akishow kwake kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anampa influence kubwa sana kuhakikisha anazidi kupanic kupambania ile goal yake ambayo anakuwa anaitaka, kuhakikisha kwamba mziki wa Bongo Flava basi unazidi kuvuka mipaka kwa namna moja nyingine, kutoka Bongo na kwenda mbali zaidi unyamwezini huko. So mapambano yake yote anayofanya, kuna catalyst kubwa sana ambayo anakuwa inapambana kuhakikisha kwamba anafikia zile goal, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye yupo nyuma yake. So akaona it's better kuweza kuhakikisha basi anamfanyia surprise ambayo hii surprise itakuwa ni kubwa sana kwake, japokuwa itakuwa na impact sometimes katika maisha yake. Kumbuka kwamba Zuchu bwana ana nyumba moja tu ambayo ana stay yeye mwenyewe, lakini Diamond Platnumz yuko na multiple homes ambazo anaziona kwa right now, kwa sababu hapo kipande cha walikuwepo Dubai wameweza kuingia South Africa bwana. Kule South Africa bwana Diamond Platnumz ana mijengo mingi sana ambayo anamiliki. So moja kati ya mjengo mmoja ambao anaumiliki ameamua kuweza kumpatia rasmi Zuchu, na hii ni moja kati ya zawadi ambayo of course imeweza kumfanya Zuchu aweze kushangaza sana, kwa sababu ni kitu ambacho hakuexpect kama anaweza akakutana nacho, na hii ili structure Diamond Platnumz bwana aliweza kuistructure, naweza nikasema kwa namna moja nyingine, kwa sababu yeye alipokuwepo Dubai aliweza kumuita Zuchu kutoka Tanzania hapa 255 kuja pale Dubai kuenjoy. Baada ya hapo akaweza kupiga trip kwenda kudondoka kipande cha South Africa ili akaweza kumpa hiyo zawadi kama ni ya asante ya moyo mkuu ambao amekuwa akiuonesha kuanzia kwa watoto wake, lakini pia na kwake pia kuweza kumuinfluence kwa asilimia kubwa sana kwenye career yake, kuhakikisha kwamba anazidi kupambania kombe, kwa sababu yule ndo mwanamke pekee ambaye ameweza kumchoose kwamba ndo ambaye anaweza kafika naye katika nchi ya ahadi kwa namna moja nyingine. Lakini hakuweza kuishia hapo tu, kwa sababu kumekuwa kuna maombi makubwa mawili ambayo Zuchu mara nyingi amekuwa akiyaomba Diamond Platnumz ahakikishe kwamba anayatimiza kwake. The first one ikiwa ni kuhitaji kupata mtoto Na Diamond Platnumz, lakini pia the second one ni kuhakikisha kwamba anaolewa na Diamond Platnumz. Moja kati ya vitu ambavyo of course kwa Diamond Platnumz way back amekuwa akimzungusha sana na kumpiga kalenda nyingi sana Zuchu, lakini for this time around hajaweza kupindua meza na amemwambia kila kitu kinakaa on time na asubiri tu tarehe ambayo itabidi dedicated ndani ya mwaka husika, na mwisho wa siku ataweza kuolewa na kuweza kufanywa mke halali kabisa kama ilivyokuwa kwa Davido na Chioma. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa sababu New Trending for better info. So hivi vitu bwana vimekuwa ni moja kati ya surprise kubwa sana kwa Zuchu na ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kumfanya pia aweze kumchukulia Diamond Platnumz katika hali ambayo imekuwa ni ya kiutofauti zaidi na kuweza kuona kwamba kweli huyu anafaa kuwa mume wake kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba namna ambavyo anakuwa na care, lakini pia ile spirit yake kuhakikisha kwamba anakuwa ana provide kila kitu ambacho kinakuwa kinahitajika kwa namna moja nyingine, kuanzia kwa familia yake, lakini pia hata kwa mpenzi wake ambaye yuko naye ambaye ni yeye mwenyewe Zuchu kwa namna moja nyingine. So hii kitu inazidi kumfanya pia azidi kuwa driving crazy na Diamond Platnumz na vile vitu ambavyo anakuwa anamfanyia, kwa sababu anakuwa anaona kama kwenye relationship tu wapo katika fursa kama hii, basi inaonekana dhahiri shahiri basi huko mbeleni mambo yanaweza kawa ni mengi sana na wakaweza kufikia level ambazo huenda zikawa kubwa sana na kupata vitu ambavyo ni vikubwa zaidi ya hapa ambapo wapo, kwa sababu Diamond Platnumz right now yuko na aim mziki wake uzidi kwenda abroad zaidi, uendelee kufanya vizuri. That's why naona magoma ambayo anaachia basi target yake itakuwa ni katika soko la nje, na baadhi ya ujumbe pia ambao anakuwa anauweka mara nyingi ni kudedicate kwamba bwana anahitaji kuhakikisha kwamba mziki wake basi unaenda kufanya vizuri sana kama mziki ambavyo ya watu wa magharibi imekuwa ikifanya hivyo. Tukiangalia upande wa Nigeria kule wamekuwa wakifanya vizuri wasanii kama wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Rema, wakina Ayra Starr, Tems wamekuwa wakifanya vizuri sana. Tunaona wanaingia kwenye ma BET nominees za BET Awards, lakini pia Grammy Awards. So hivyo ni vitu ambavyo of course vinakupa dedication kabisa kuonesha kwamba dhahiri shahiri bwana huenda na sisi tukafikia kule kutokana na impact ambayo Diamond Platnumz anazidi kuionyesha kwenye game, lakini pia Zuchu anapozidi kumcomfort Diamond Platnumz kuendelea kukaa katika cool place na kuendelea kuenjoy lifestyle yake ambayo anakuwa anaipigania siku hadi siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa sababu New Trending for better info. So the whole family bwana imekuwa surprised sana na kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya cha kuweza kumzawadia bonge la house kubwa sana la Kinyamwezi mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, na hii imeweza kumfanya pia aweze kuona kwamba kweli bwana true love never die, na ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz right now amekuwa akimthamini sana Zuchu kwa sababu amekuwa kwenye relationship nyingi sana, so mpaka kufikia hatua kama hii ya kutoa surprise kama hii kwa Zuchu, hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ameweza kuona utofauti mkubwa kati ya Zuchu na wanawake wengine ambao alishawahi kuwa nao katika relationship way back, kama wakina Hamisa Mobetto, wakina Tanasha, wakina Zari the Boss Lady, wakina Wema Sepetu na wengine wengi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better info.